Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Sadaqa Allahu al-azim. Katika adabu za Qur'ani zinazotufundisha sisi ni kwamba anapokuja yoyote kukuomba, especially maskini amekuja kukuomba, basi usimkaripie, usimtolee ukali, usimtukane, usimkejeli, usimwambie maneno ya kuudhi. Unacho mpe, huna mwambie maneno mazuri ambayo kwamba hayatomvunja moyo. Kwa sababu moja, sababu katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ndio twawahitaji wale maskini. Maskini hatuhitaji sisi. Maskini watuhitaji sisi kwa sababu ya dunia. Sisi twawahitaji maskini kwa sababu ya akhira. Yule maskini anapokuja kwako wewe, ile ni akhira yako waijenga. Unapompa msaada, unapomjibu kwa maneno mazuri, wajenga akhira yako. Kwa hivyo sisi twawahitaji yule maskini. Ni mpaka kwenye ni makosa yule maskini umemwona, pengine wamkimbia maskini kama yule, ni kama waikimbia kheri yako, waikimbia pepo yako. Kwa hivyo sisi kiakhira twawahitaji wale maskini watukurubie, na maskini wao wanatuhitaji sisi ni kwenye kidunia. Kwa hivyo mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapotuambia wa amma saila fala tanhar, ni kwamba kuna siku yako na wewe ambayo kwamba utafurahikia kile unachomsaidia maskini. Wassalamu alaikum.